Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pana aya katika Quran nimetamani kushare na nyinyi ndugu zangu Waislamu, na ni kisa cha Ibilisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim kumetajwa kisa cha Ibilisi. Katika mahali moja ya hizo Mwenyezi Mungu ni pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin. Kumbuka pale Mola alivyowaambia malaika, mimi nataka kuumba kiumbe kwa udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, faqa'u lahu sajidin. Wakati nitakapomaliza kumuumba na nikamtia roho, msujudieni. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakasujudu, illa Iblis astakbara wa kana min alkafirin. Iblis akaleta kibri na akawa ni katika wenye kukufuru na kukanusha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Iblis, unani ni kipi kilichokufanya usimsujudie mtu ambaye nimemuumba? Iblis, astakbarta am kunta min alalin, hivi umefanya kibri ama wewe uko juu? Maana ima umefanya kibri ama wewe uko juu, uko juu zaidi ya Mungu wewe. Ibilisi akajibu nini? Sema ana khairun min, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni bora kuliko yeye. Umemuumba na udongo, mimi umeniumba na moto. Mwenyezi Mungu akamwambia, natija ya kukataa tendo la kusujudia, natija ya kukataa amri ya Mwenyezi Mungu ya kusujudu, Mwenyezi Mungu akamwambia qala fakhruj minha fa innaka rajim, toka minha, kutoka peponi, fa innaka rajim, wewe umelaaniwa wewe. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na wewe una laana zangu mpaka siku ya Kiyama. Sababu ya yote haya kupata laana, kufukuzwa peponi, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema msujudieni Adam, tena sijida ya ihtiram. Akakataa Ibilisi kusujudu. Mungu akamwambia toka na una laana zangu. Mimi nawe kilichonifanya ni share video hii ni kujiuliza swali mimi mwenye nafsi yangu. Ikiwa Ibilisi amekataa mara moja kusujudu sijida ya kuheshimu tu, kumheshimu Adam, msujudie, Mwenyezi Mungu alimwambia toka peponi na wewe nimekulani mpaka siku ya Kiyama. Mimi na wewe tumekataa kusujudu mara ngapi? Tumekataa kusujudu. Ni wangapi katika Waislamu vichwa vyetu vizito kumsujudia Mwenyezi Mungu? Hivi Mwenyezi Mungu atakuwa ametuambia ukhruj mara ngapi? Hivi Mwenyezi Mungu atakuja kutuambia fa inna alayka la'nati ila yawmiddin mara ngapi? Allahumma arhamna, Mwenyezi Mungu aturahamu. Mwenyezi Mungu asituambie fa ukhruj, Mwenyezi Mungu asituambie muna laana zangu. Mwenyezi Mungu atutie imani, tumsujudie Mwenyezi Mungu, tuswali. Video hii yatuonesha umuhimu wa swala wa kumsujudia Mwenyezi Mungu.